Naam, na hii ni Star Media Online TV. Kocha Adil Amrouche anafahamu umuhimu wa mechi ya leo kati ya Taifa Stars pamoja na Uganda. Kocha Adil Amrouche anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, ikiwa atapata alama tatu anafahamu kuwa milioni 500 watazichukua. Kocha Adil Amrouche anafahamu umuhimu wa mechi ya leo, ni kufa na kupona, ni mwendo wa kufa na kupona, afe mlinzi au afe mwizi. Leo ni kufa na kupona kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Itakuwaje huko nchini Misri? Ama kweli kitanuka ifikapo saa 11 kamili jioni mchezo huu utakapoenda kuanza? Ni kufa na kupona. Kocha Adil Amrouche anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo. Ikiwa watafuzu na kupata alama tatu, milioni 500 watazipata kiurahisi kabisa. Kwa hiyo kocha ameamua kuja na kikosi hiki aweze kuanza nacho na aweze kupata alama tatu mapema kabisa. Hataki kupoteza, hataki kupoteza muda, anahitaji kupata alama tatu mapema kabisa pasipo kupoteza muda. Hata mashabiki wengi wa Taifa Stars Tanzania, Watanzania wengi wanatamani sana kupata alama tatu dhidi ya Uganda. Je, leo itakuwaje? Lakini kocha ameona ni bora aende kwanza na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi mapema. Golini kabisa atakaa Aishi Manula, golikipa bora kabisa Tanzania wani, anayeaminiwa na Watanzania wengi kutokana na ubora mkubwa, kutokana na jinsi alivyokuwa mzoefu wa kudaka magoli mpaka ya ajabu yasiyoweza kudakwa. Aishi Manula anaaminiwa na kocha huyu wa Taifa Stars na hatimaye kwenda kumwanzisha katika kikosi dhidi ya Uganda. Anahitaji kupata alama tatu mapema. Kocha Adil Amrouche hataki masiala, anahitaji alama tatu mapema kabisa. Ameona golini akae Aishi Manula kwa sababu anamwamini kuwa ni golikipa bora kabisa. Lakini pia upande wa kulia atakuwepo Kibwana Shomari, mzee wa spidi, mzee wa kujituma, mzee wa kuwapelekea moto. Huyu naye atakuwepo katika kikosi, ndio ataenda kuanza katika kikosi cha watu watakwenda kuanza. Yeye atakuwepo Kibwana Shomari, ataenda kuanza kabisa dhidi ya Uganda. Kikosi cha kwanza kitakapoanza, Kibwana Shomari atakuwepo. Kocha anamfahamu ni jinsi gani ana spidi, ni jinsi gani anatoa assist kwa wachezaji wenzie. Kwa hiyo kocha ameona mwanzisha katika kikosi hiki kwa sababu anafahamu ubora wa Kibwana Shomari. Lakini pia beki wa kushoto atakuwepo David Luhende. David Luhende ni jinsi gani ana spidi, ni jinsi gani anavyojituma, akikamata mpira hataki masiara, yeye ni kwenda mbele tu na kutoa assist ili liweze kupatikana goli. David Luhende, kocha anafahamu kabisa ubora wake, kwa hiyo ndio maana ameona leo aweze kuanza dhidi ya kikosi hiki cha Uganda. Anatamani ubora wake, kwa hiyo ameona mwanzisha katika kikosi hiki aweze kupata alama mapema kabisa. Kocha hataki masiara, alama tatu ni za muhimu, na hivyo pia milioni 500 zina umuhimu mkubwa sana kwetu Taifa Stars. Lakini pia mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job. Ni jinsi gani Dickson Job alivyo na spidi, ni jinsi gani Dickson Job anavyotoa assist kwa wachezaji. Kocha anafahamu umuhimu wake, kwa hiyo ndio maana ameona mwanzisha katika kikosi hiki cha kwanza kabisa. Kocha anafahamu umuhimu wa mchezaji huyu, ni jinsi gani ana spidi, ni jinsi gani anavyojituma. Kocha hataki masiala, anahitaji milioni 500 na anahitaji pia alama tatu za kibabe huko nchini Misri. Leo hakuna masiala, afe mwizi au afe mlinzi, leo kitaumana kweli kweli. Lakini pia eneo la ulinzi atakuwepo Baraka Nondo Mwamnyeto. Kocha anafahamu umuhimu wake wa mchezaji huyu, anafahamu umuhimu wake, kwa hiyo ndio maana ameweza kumwanzisha katika kikosi hiki. Lakini hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidizana na Dickson Job. Ni jinsi gani walivyo na spidi, ni jinsi gani wanavyojituma. Kocha anafahamu. Kocha japokuwa ni mpya, ndio mara yake ya kwanza kwenda kuongoza timu hii. Sasa kitaumana kweli kweli, ubora wake wa kocha ndio utaanza kuonekana leo, ubora wake ndio utaanza kuonekana leo. Yaani leo kitaumana kweli kweli huko nchini Misri kwa kibabe, pointi tatu lazima zitachukuliwa na Taifa Stars. Leo kitaumana kweli kweli, Watanzania wengi wanahitaji alama tatu, wanasubiria ushindi, wanasubiria ushindi wa nguvu. Lakini pia winga wa katikati atakuwepo Sosi Peter. Sosi Peter tunamfahamu, huyu ni mchezaji kutokea Azam. Tunafahamu ni jinsi gani anavyojituma, tunafahamu ni jinsi gani ana bidii. Kwa hiyo kocha naye ameona aweze kumwanzisha katika kikosi hiki, anafahamu ubora wake, anafahamu ujuzi wake, anafahamu kipaji chake, na ndio maana ameona amwanzisha katika kikosi hiki dhidi ya Uganda. Kocha hataki masiala, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidizana na Mzamini Yasini. Tunafahamu Mzamini Yasini jinsi Pambana. Mzamili Yasin tunaona ni jinsi gani anavyojituma, ni jinsi gani anavyopambana. Kwa hiyo leo watakuwepo wao wakisaidizana katika sehemu hiyo. Leo kitaumana kweli kweli. Lakini Novatus naye atakuwa katika eneo hilo hilo akisaidizana, kwa sababu kocha anafahamu ubora wa wachezaji hawa, na ndio maana ameweka sehemu hiyo ili waweze kupambana, ili waweze kutoa matunda makubwa, ili waweze kuleta matunda mazuri kwa Watanzania. Watanzania wengi wanaosubiria huu mchezo kwa hamu na wanaamini kuwa alama tatu zitarudi Tanzania, iwe siwe, afe mwizi au afe mlinzi, ushindi wa nguvu. Watanzania wengi wana imani kuwa utarudi Tanzania kwa nguvu. Yani leo hakuna masiala, hakuna kulala. Leo kweli cha moto kipo. Kocha hataki masiala, kocha hataki masiala. Alama tatu anazihitaji, alama tatu anazitaka. Kocha hana masiala. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Simon Msuva. Tunafahamu ni jinsi gani mchezaji huyu alivyokuwa bora, tunafahamu ni jinsi gani mchezaji huyu anavyojituma. Wote nadhani tunamfahamu Simon Msuva, hata kocha anamfahamu kwa sababu amekuwa akimfuatilia katika mechi tofauti tofauti. Japokuwa kocha huyu ni mpya, lakini anamfahamu. Ukitaja Simon Msuva hakuna sehemu juu ya mchezaji huyu, mpaka watoto wadogo wanamjua mchezaji huyu bora Simon Msuva. Ni jinsi gani alivyokuwa bora, ni jinsi gani hata mataifa mengine walivyokuwa wakimhitaji kutokana na ubora wake mkubwa aliokuwa nao, kutokana na kipaji chake cha ajabu kikubwa cha mpira. Simon Msuva, mzee wa kupiga machenga, mzee wa kupiga magoli, ni hatari, anawapelekea moto kweli kweli. Leo Waganda kazi wanayo, watapelekewa moto kweli kweli mpaka waisome namba na wataifahamu, watamfahamu Simon Msuva ni nani. Sasa leo kitaumana kweli kweli huko nchini Misri. Leo Waganda hawatoki, hatoki mtu, hakuna tena cha msemo hatoki mtu kwa Mkapa. Sasa leo hatoki mtu huko Misri. Leo kitaumana kweli kweli. Simon Msuva jinsi atakavyowapelekea moto. Kocha hataki masiara, hataki wala kupoteza muda. Lakini pia kushoto atakuwepo Abdul Suleiman Sopu. Tunafahamu ni jinsi gani Abdul Suleiman Sopu alivyo mchezaji bora, ni jinsi gani anavyojituma. Tunakumbuka sisi wote kwamba ni jinsi gani anavyomfungaga Mdaka Mishale. Tunafahamu ni jinsi gani yale magoli ya ajabu anavyomfungaga Mdaka Mishale Diarra. Tunafahamu ubora wake Abdul Suleiman Sopu, ni jinsi gani anavyopiga mipira ya ajabu na magoli yake ni ya ajabu ambayo huwezi kuyatarajia, lakini unashangaa ghafla kashapeleka nyavuni, ashatikisa nyavu. Huyu Suleiman Sopu hana masiara, kocha anafahamu ubora wake, mchezaji kabisa kutoka katika timu ya Azam Sport Club. Ni jinsi gani anavyojituma, ni jinsi gani anavyopambana na ni jinsi gani anavyowapelekea moto. Kwa hiyo leo kitaumana kweli kweli. Kocha hataki masiara, alama tatu anazitaka, na sio alama tatu tu, hata milioni 5 pia anazitaka. Leo kitaumana kweli kweli. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Ali Samatta. E bwana leo kitaumana. Leo Waganda kazi wanayo. Leo hatoki mtu huko nchini Misri. Yani leo hatoki mtu. Leo kiukweli kitaumana kweli kweli. Kocha hataki masiara, na ndio maana ameona anza na kikosi hiki kwa sababu anafahamu ubora wa wachezaji hawa, anafahamu ujuzi wao, anafahamu vipaji vyao, ni jinsi gani wanavyojituma, ni jinsi gani wanavyopambana. Kocha hataki masiara, anataka kuleta heshima kubwa katika taifa la Tanzania. Leo Taifa Stars watafanya kitu cha kipekee ambacho hakijawahi kufanyika. Leo huko Misri, japokuwa mashabiki ni wachache wa Taifa Stars, lakini kitaumana kweli kweli. Kocha hataki masiara, kocha Adil Amrouche hataki masiara, anahitaji alama tatu za nguvu zije Tanzania, na sio alama tatu tu, anahitaji pia milioni 500, na sio milioni 500 tu, pia anataka taifa la Tanzania kuweka heshima, na pia sio heshima tu, pia hata yeye mwenyewe anataka kujiwekea heshima kuwa mimi ni kocha bora, mimi ni kocha anayejua kukipangilia kikosi vizuri, mimi ni kocha bora na ninafaa hata kuongezewa mkataba. Kiukweli leo kitaumana kweli kweli. Leo huko nchini Misri kitaumana. Leo iwe isiwe, alama tatu zinarudi Tanzania. Iwe isiwe, alama tatu zitarudi Tanzania. E bwana, hii ni Sam Media Online TV. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakujuza na kufikishia habari za kimichezo zinazozidi kujiri. Na hicho ndio kikosi ambacho nimeweza kukuambia kitakachoenda kuanza leo dhidi ya Uganda. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuhakikisha wewe mfuatiliaji wa Sam Media unapata habari zote na unapata kuenjoy kabisa. Sisi hatutaki ukose raha, lakini tunahitaji uweze kuburudika, na support yako pia ni muhimu sana kwetu. Hasa nikusii, endelea kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani alama nyekundu hapo, Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu kwetu sisi Sam Media Online TV. Langu jina naitwa Sam Media, na ukiendelea kusubscribe, kulike na kucomment sehemu mbalimbali itakuwa ni muhimu sana, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media. Na hii ni Sam Media Online TV.